Mrakibu mwandamizi Innocent Bazombonankira amepandishwa cheo kuwa kamishna msaidizi wa uhamiaji kuanzia tarehe 1 wa 8 2019.
Ni katika hafla ya kupandishwa vyeo kwa maafisa 33 wa idara ya uhamiaji wanaopata vyeo vya warakibu waandamizi wa uhamiaji na makamishna wasaidizi wa uhamiaji. Kamanda wa uhamiaji mkoani Kilimanjaro akizungumza katika hafla hiyo amesema maafisa hao wataongeza chachu katika kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu kutoka nchi za Ethiopia, Somalia na Eritrea wanaoingia nchini kupitia mipaka ya Kenya kwa lengo la kwenda Afrika Kusini na baadaye barani Ulaya na Marekani.
Sasa changamoto tunayokumbana nayo ni kwamba tunahitaji tuwe na nguvu kubwa zaidi, na si ninavyosema nguvu si ya uhamiaji tu, kwa maana ya jamii kwa ujumla. Tuna changamoto kubwa wakati mwingine pale tunapoona kwamba watu ambao tunatarajia kwamba wangekuwa bega kwa bega na uhamiaji kufanya kazi kupambana na hili wimbi la wahamiaji haramu wanakuwa ni sehemu ya kuwafacilitate ili wahamiaji haramu waweze kuingia. Tukifanya kwa pamoja tunaweza tukasaidiana katika kupunguza hili wimbi, kama si kudhibiti kabisa hili wimbi la wahamiaji haramu.
Maafisa waliopandishwa vyeo wamejielekeza katika kulinda mpaka ulioko kusini mashariki mwa Tanzania.
Tutapambana kwa hali na mali kuhakikisha Kilimanjaro inakuwa historia kwa kipenyo cha wahamiaji haramu.
Lakini kwa cheo hiki kinanipa power zaidi, kwa sababu kila mtu na cheo chake na majukumu zaidi ya yale aliyokuwa nayo. Ndio maana ya kupanda vyeo.
Mkoa wa Kilimanjaro unadaiwa kuwa na njia za uchochoro zipatazo 300 ambazo zimekuwa zikitumiwa na wahamiaji haramu kupitia kwa njia za magendo, lakini wengi wao wakisaidiwa na baadhi ya wananchi wanaoishi katika vijiji vya mpakani. Enos Masanja, Azam News, Moshi.